Haya, tukiogelea sasa ni kwamba baada ya miaka mingi ya bidii na ari, mwogeleaji mwenye ulemavu wa kusikia Francis Gichuhi atalenga kutimiza ndoto yake ya kuiwakilisha Kenya katika mashindano ya dunia. Chipukizi huyo mwenye umri wa miaka 24 atakuwa nahodha wa timu ya taifa ya kuogelea katika michezo ya Olimpiki ya ulemavu wa kusikia inayotarajiwa kurindima kule Tokyo, Japan kuanzia Novemba 15 hadi 26 mwaka huu.
We have been training very hard in the area of swimming. We have also been going to the gym, and we are doing this as a teamwork. And it has been very good. With the support of our coach, she has really pushed us together.
Writing a workout for 18 and over is a different workout. Writing a workout for 15 and 16 is a different workout. So that's the challenge. If we are here, I can draw a workout for those 18 and over and 15, and then I can see where actually we are failing to, or where we want us to improve what.
I want to inform our government, and also, first of all, I want to thank them for supporting us and opening the ways for us to represent Kenya in Japan, Tokyo for the Deaflympics, and also the camp that they have promised to facilitate us from 19th.
Haya, tukiangazia ingwe kwa mashabiki akiwemo Maria, hii ni yenu. Nahodha wa FC Leopards.